أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لا تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم.
Ona, waambie hata huko wakiangalia TR4 Media wanapata live hata kule kuambia kwenye group wana group vipi?
Nataka nibonyeze ukianza. Nataka nibonyeze ukianza kusoma.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-laili wan nahar wa atraf an-nahar wa 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna.
Waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri, na tangu jana tulianza suratu Yasin. Bwana mmoja akaomba tu ili tuunganishe vizuri tuianze tena, na alhamdulillah sihaba ombi zuri, kwa sababu jana kulikuwa na maneno mengi mu'taridha. Tumesema suratu Yasin ni katika sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tangu kipindi anaishi Maka, yani bado hajahamia Madina. Kwa maana hiyo, katika yale mafungu mawili ya sura za Qur'ani baina ya Makia wa Madania, suratu Yasini ni suratun Makia, ni sura iliyoshuka na kunasibishwa na maisha ya Maka ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sawa, na aya zake ni 83 aya, ni aya 83. Sawa sawa, ina jina lake ni Yasin, na tukasema jana kiufupi Yasin ni kipande kilichochukuliwa katika tasghiri ya neno insan. Insanu ni neno la Kiarabu, maana yake mtu. Mtu anaitwa insanu.
Insan.
Insanu ni mtu, ndio imekuja sana katika Qur'ani. Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sawa. Wal asri innal insana lafi khusri. Sawa sawa. Insan maana yake mtu, kuanzia yule Adamu mwenyewe anaitwa mtu, anaitwa insan. Sisi tunapata majina mawili, sisi ni Ibnu Adam na pia ni insan. Sawa sawa, ni insani, watoto wa Adamu. Adamu haitwi Ibnu Adam kwa sababu yeye ndio baba mwenyewe. Sawa. Ikitajwa ya bani Adama, Adamu waingii, wanaingia wale wote waliozalikana kutokana na yeye. Lakini ikitamkwa ya ayuhal insanu, na Adamu yumo. Kwa hiyo kullu ibni Adama insan, umeelewa? Walaisa kullu insanu ibni Adam. Sawa sawa. Kila mwanadamu ni insani, lakini sio kila insani ni mwana Adamu. Mswalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo insan ni mtu. Kijimtu Kiarabu kinaitwa unaisin. Unaisin ndio kijitu kidogodogo hivi. Kwa hiyo kidogodogo kwa cheo, kidogodogo kwa umbile, kinaitwa
Unais.
unaisin. Tumefahamu eh? Sasa ile katika unaisin ikakatwa ile alifu na ile nuni ikabaki sin, ikaanzishwa na ya unida ya sin, yani ewe kimtu. Mswalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Lakini wengine wanakuambia Yasini ibaki hivyo hivyo kama Yasin, na ni moja katika mahalu zinazoonyeshea ijazul Quran. Nini ijazul Quran? Ni zile sehemu zinazoishindisha Qurani mtu kuweza kutengeneza mfano wake. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mahala ambayo mtu akifika anaona kabisa binadamu hawezi akaandika kitu kama hichi. Mfano kama hivyo Yasin, Taha, Sad, Nun, Ta, Sin.
Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad, sawa, Ha Mim, zile ahruful hijai zilizokuja katika mianzo ya baadhi ya sura. Wenyewe wafasiri wanakwambia Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua makusudio ni nini. Sawa sawa, nakwenda mimi. Kwa hiyo tukichukua kwa maana Yasin ni kipande kilichotokana na Unaisin, kwa maana ya mtu, wanasema basi hapo itakuwa amekusudiwa kuitwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ushahidi mbele inakuja aya inayoanzia kumkhutubu yeye, innaka la minal mursalin, hakika wewe Yasini wewe ni katika waliotumulizwa.
La minal mursalin.
Naeleweka vizuri? Nasikika? Nasikika sauti yangu eh? Narudia, ikiwa tutachukua Yasin kwamba ni kipande kinachotokana na Unaisin, wanasema itakuwa aliyokusudiwa hapo ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi kwamba aya inayokuja mbele inasema innaka laminal mursalin, hakika wewe Muhammad ni katika watu mitume iliyotumilizwa. Sawa, jana tuliyasema hayo kwa upana, leo najaribu kuyasema kwa ufupi fupi kidogo, na wewe ukitoka hapa ukaweze kumueleza mwingine kwa kiasi hicho, na Mwenyezi Mungu namuomba akupe maarifa zaidi uweze kuingia ndani zaidi. Hiyo ni baadhi tu, na kama tunavyosoma mara nyingi, Alquranu lahul maani kalmauji fil bahri, Qurani ina maana nyingi kama mawimbi.